Rudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: kuna umuhimu wa kufanya kazi unayoipenda kuliko kufanya kazi usiyoipenda. Kuna msemo unasema ipende kazi yako.
Huo msemo kwa kweli huo tunaukubaliana nao kutokana na nini? Sasa hivi hapa tulivyo sisi hapa tulivyo wote ni wakulima na tuna biashara zetu ndogo ndogo tunazozifanya hapa Njia Panda za kutusaidia vitu vidogo dogo vya nyumbani, lakini sana sana sisi tegemeo letu kuu ni wakulima.
Unaipenda kazi?
Unaipenda kazi yako?
Naipenda sana, kama sio singeishi hivi unavyoniona.
Wewe unapenda kazi yako?
Naipenda sana.
Japo sasa hivi wanasema kazi ni kazi, kwa sababu inawezekana unapenda kazi ya udereva, lakini wewe ni dereva na usipate kazi ya udereva, ukajikuta unafanya kazi ya ufugaji au ukulima.
Na kwa upande wako wewe unaipenda kazi yako ya ufugaji ama ulikuwa unataka kuwa dereva?
Kazi zangu zote nazofanya nazipenda.
Kwa sababu kazi usipoipenda hutaweza kuifanya, na ukiifanya haitakuwa na mafanikio kwa sababu huipendi. Ukiipenda kazi lazima iwe na mafanikio.
Kwa mfano mtu anavyopenda kazi, kama mimi ninavyopenda kazi ya kulima, labda kama jinsi ya sasa hivi hamna mvua, ndio nitasema ndio hatari ya ile kazi niliyoipenda. Lakini kama mvua inanyesha vizuri, ni kazi yangu ninayoipenda sana.
Kama sasa hivi mvua ilivyokata, kwa upande wangu niliingia kwenye shughuli ya kujishughulisha kama sasa hivi tunavyojishughulisha kuuzauza vitunguu, pata chochote, ukipata sumni basi naendelea na maisha.
Na wanasema afanyie kazi kwa mkono ulegevu huwa maskini, tena umaskini kweli. Sasa kwa kazi unayoipenda unaifanya kwa bidii na utapata mafanikio. Lakini kama kazi huipendi kwa kweli huwezi pata mafanikio kwa sababu utakuwa unaifanya kwa uvivu.
Yaani kwa mfano kama hii kazi ya kilimo, kama kweli Mwenyezi Mungu ameteremsha mvua ya kutosha, tunapata mafanikio ya kutosha ya mwaka mzima bila hata shida nyumbani. Lakini sasa inafika mahali kama sisi mwaka huu tumefanya kazi sana kwa mikono yetu, kufanya kazi kwa akili zetu na watoto wetu. Lakini sasa mvua imeleta shida. Inabidi uweze kukaa tu kuangalia ile shamba pale. Lazima utoke pale uje barabarani ujiunge na mama wenzako uuze vitunguu hapo, pate 2000 ununue mahindi.
Mimi napiga shughuli yoyote. Mimi na shughuli nyingi. Mimi ninachoangalia ni pesa. Wewe ng'ang'ania, mfano sasa hivi mahindi yanachanulia kama nchi tatu, futi 3 yanachanua hapo. Ina maana hapo yanazalia chini. Yatachimbwa kama viazi hapo. Kwa hiyo lazima uhamie eneo lingine. Kwa hiyo kama sasa hivi nikwambia nimehamia kwenye eneo lingine, tunatafuta maslahi.
Kwa hiyo wewe unamaanisha kwamba wewe penzi lako linatokana na pesa,
Pesa tu.
Unaangalia ngola.
Mimi naangalia chapaa.
sio kwamba yani mazingira ya ile kazi ama ile kazi nimeipenda.
Sasa kazi unaipenda ngisa kama imebuma, lazima ugeuke.
Unajuaje kama itakubali kesho?
Itakubalije wakati mahindi yamechanulia nchi tatu?
Yamechanulia?
Nchi yako nchi tatu yamechanua. Yatazaa hapo.
Unaitema unaanza.
Azai labda kama utachimba kama viazi, ina maana hapo unaacha napo unaangalia shughuli nyingine.
Sasa kuna njia gani ya kuweza kumhamasisha mtu au kuwahamasisha watu waweze kuzipenda kazi zao?
Njia ya kuhamasisha watu waweze kupenda kazi zao ni kwanza kuwapa elimu, kukaa na wao, kuwapa elimu ya jinsi gani wanaweza kufanya kazi zikawapa faida. Bila elimu mtu anaweza akaacha kitu chenye faida, akaacha akaenda upande mwingine. Kwa hivyo inatokana na viongozi na vikundi mbalimbali kutoa elimu ni jinsi gani mnawapa watu hamasa ya kupenda kazi wanazozifanya kwa ajili ya faida zao wenyewe.
Jana hapa bwana, kuna huyu hapa. Wewe ulisema kwamba ulikuwa unabeba maji kwa siku unapata 15,000.
Eh.
Ulikuwa unaipenda hiyo kazi ya kubeba maji?
Kwa ile kazi kwa sasa hivi nimekuwa machinga.
Ikabadilisha kuipenda. Kwa hiyo
Unahama channel.
Sasa hivi nimekuwa machinga na naipenda sana kwa sababu kwa siku naweza kaingiza buku inatosha mwenyewe, najiajiri mwenyewe.
na huyu hapa rafiki yako,
Kwa hiyo we
Mimi hapa naipenda kazi ya uchinga kwa sababu inanitimizia mahitaji yangu madogo madogo.
unaipenda ni kwa sababu inakutimizia mahitaji. Kwa hiyo sio kwa sababu
sio kwa sababu unaipenda.
Naipenda kwa sababu ndio kazi yangu niliyochagua.
kuanzia mwanzo ulikuwa machinga, lakini ulikuwa unafikiria kuja kuwa machinga.
Nilifikiria kuwa mwalimu
Ikafikia wapi huo walimu?
Kwa hiyo
kwa sababu nilivyofeli ndio.
Ulicheza shuleni.
huyu hapa ameongea lugha hii akanikumbusha zamani nilikula nyanya chungu kule Tanga nikaongea Kisambaa. Ndio nikasema usiie. Ile makati yetu inaweza fika sasa. Twende tukacheki tuongeze vitamini alafu turudi tuendelee na mada.
Oh.
Umeniita mwanangu?
Ah, nifika mheje kuoe.
Eh?
Ah ah. Je. Mbona yako leo niko namna hii?
Kwani nikoje?
Sioni hata kama amekuja leo kama kawaida wako. Vile ambaye anakuja na sirutu. Sioni hata kama anabeba ile waya ndefu ile mrefu akuchokonoa na hivi. Sioni hata kama anakuja na ile taribu hapo kibwana hii.
Wewe unaongelea nani? Ishu za uzibuaji.
Ndio.
Nishakuelewa. Ah, sasa zile Masai mimi nishaachana nazo. Mimi kuza nilikuwa najiforce kingi tu najilazimisha, lakini zile sio ishu zangu. Mimi sasa hivi mimi IT.
Nani?
IT.
Ile mwanamuziki anasema pole samaki kambale pekere pole, ile ya kwanza.
Yaani mimi sio IT mwanamuziki. Yaani mimi ni IT masuala ya kompyuta, umenielewa?
Sasa anaenda kuchapwa makofi. Ai,
Lakini nina utaalamu nazo, nimesomea mimi.
kikamata kompyuta ya mtu wewe, vile najua wewe chakaramu. Utachapwa vibao wewe, karibu kompyuta ya watu.
Achana na mimi bwana, wewe vipi bwana?
Unavaa kama naenda disco, choo na disco wapi na wapi hiyo?
Afu wewe boya, usipite maeneo yake kwa magurumbasi.
Nipeleke kwa mifenija, pata kule wewe. Tunaweza rudi ya Garaigo. Sasa mada inaendelea.
Pangekuwepo basi na semina mbalimbali pia za kufundisha watu ambao manufaa ya kupenda kazi yako na madhara ya kutokupenda kazi yako. Watu wakafunguliwa namna hiyo, na maana watu watakuwa wanaelewa. Hata kama kwa mfano nilikuwa nataka kazi ya ualimu na nilikuwa naipenda, basi ningesoma kwa juhudi, lakini kwa sababu sijasoma kwa juhudi, basi ile kazi imenipiga chenga.
Unampiga dongo huyu.
Yaani huu ni mfano nimetumia.
Ah, sawa sawa.
Ndio.
Mama, kwa upande wako.
Kwa kweli kama watu watapata elimu, kwa mfano kama jinsi tulivyolima hivyo, ile hicho cha kilimo hicho kimepotelea porini. Kwa hivyo huku nilikoingia kwenye kitunguu, naweza nikapata elimu, nikaweza kujua kwamba hichi kitunguu ninachouza kinaweza ikanisaidia katika maisha yangu, pia wakati wa mvua ikirudi tena.
Maeneo yetu yana vikundi, kuna vikundi vya wamama, vikoba nini. Sawa, wangekuwa wanapita na wataalamu kutoa elimu. Unajua mkulima analima kweli, anavuna, lakini hana elimu ya kuhifadhi kile chakula kisiharibike. Kwa hiyo inatakiwa elimu ifanyaje? Ipite.
Nimesikia watu vile wanasema, nafikiri umeona. Mheshimiwa pale anasema anapenda kazi yake ya kuku, kufuga na kulima. Kila mtu hapa amesema, lakini kuna bwana mdogo hapo anafurahisha, anasema alipenda awe mwalimu, lakini sasa hivi ni machinga.
Yeah.
Nikaona kumbe kwa nini anasema alifeli kwenye kusoma. Mwenzake akampiga dongo pale, anasema alitakiwa asome kwa bidii.
Mimi nimewapenda sana wamama wa Moshi, wanajishughulisha, fikra zao zimetanuka, yani haziko katika boksi tu, kwa sababu wameona kwamba kilimo sasa hivi kimepita pembeni, wameamua kujiunda tena kikamati chao na kufanya kitu kingine. Nimependa sana kusema kweli, na mnanisababisha hata mimi nihamasike kusema kweli.
Mimi nitakuja kulima ng'ombe huko. Yaani kufuga ng'ombe ni sawa.
Na kwa wale ambao wanataka kujiunga kuchangia kwenye mada kama hii na kusikiliza na kutoa hoja zao, waende wapi Masai?
Ah, si pale tu kwenye ukurasa wetu tu wa Facebook pale, wakiingia sasa hivi mambo pale inaenda hivi, ni kutoa hoja tu, kutoa hoja tu.
Ni kweli. Na kwa wale ambao wanataka kujua mada ya kesho, sasa hivi ni wakati wa Buzz Pops. Twendeni kwenye Buzz Pops.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye Minibuzz Buzz Pop. Leo hii Minibuzz imewaleta hapa mkoani Kilimanjaro na mada yetu ijayo, je, wazazi au jamii inapaswa kuwapa uangalizi wa ziada watoto?
Ulinzi wa familia au ya mtoto ni wanahusika wote wanajamii pamoja na mzazi.
Mimi naona mtoto wa mtu pale anakosea. Sasa nitakapomsemesha, wazazi wengine wanaona hapana, mtoto wangu kwa nini unamsemesha?
Kuna umuhimu wa kuwapa watoto ulinzi, kwa sababu kuna matukio mbalimbali yanayotokea yanayowazuru watoto.
Kuwapa watoto ulinzi mbadala ni lazima, kwa sababu jamii kwanza imepotoka, maadili yamepungua, watu wamekuwa wamepotoka, hawana tena maadili ya Kitanzania yaliyokuwepo.
Ulinzi kwa watoto ni muhimu kwa wazazi.
Baada ya hiyo Buzz Pops, Masai, kitu gani kinaendelea sasa hivi?
Na wasisitizia tena kutembelea ukurasa wetu ya Facebook pale, andika Minibuzz Tanzania unatupata. Kama unataka kutazama kipindi yetu kwenye YouTube, unaandika Minibuzz Tanzania unatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtasangaji mwenzangu ndani ya njia panda Moshi tumemaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.